Unaonaje hatua hizi za Uingereza kuwaga kuna ile wakati ambapo umezoea kula tuseme biriani, lakini pale ambapo biriani inakosekana basi inabidi ule hata chakula kingine. Ndicho ambacho Uingereza naona wameamua kufanya, lakini nahisi itakuwa ni tusi kwa Marekani, au sio Osma?
No, actually hata Marekani wametoa ruhusa kwa nchi zingine kuagiza mafuta ya Urusi kutokana na hali hii, ila Ukraine anafanya hilo zoezi liwe gumu sana kwa kushambulia facilities za Mrusi za kusafirisha mafuta. Kwa hiyo pia mbinu ya Ukraine sasa hivi, unajua wako kwenye war of attrition, kwa hiyo ni kusababisha madhara kadri inavyowezekana kwa Mrusi, na amekuwa anapiga sana, kama mnafuatilia taarifa za habari, refineries pamoja na maghala ya kuhifadhia na kusafirisha mafuta ya Mrusi ili kumuumiza kiuchumi. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Mrusi. Tuna angalau miezi hapa, Henry kataja kwamba ilichukua miezi 9 last time, this time is almost the same. Na ikumbukwe kwamba sisi ni third world countries, ni nchi ambazo tunachukuliwa ni za dunia ya tatu na maskini. Kwa hiyo hata upatikanaji pia ni hatuko kwenye top priority. Kingine tukumbuke kwamba kupatikana na bei ni vitu viwili tofauti. Nchi ambazo mafuta yanapatikana vizuri, japokuwa ni bei juu, pia tushukuru Mungu kwamba at least yanapatikana. Niliongelea hapa kabla hata ya hii kutokea Burundi, na najua kuna wasikilizaji wa Burundi wanaweza wakatuambia hapa, kupatikana kwa mafuta ni kwa ration na ni mpaka upewe kibali. Unaenda unaomba kibali, unaandikiwa lita 25 kwa mwezi, alafu unaenda kwenye vituo ambavyo wanatoa mafuta ndo unatoa pale and unapata. Na hii kuna mgeni wetu ambaye nadhani unamfahamu, Don la Kiarabu, nadhani
Yeah.
Sky unamkumbuka? Yes.
Yes.
Alipiga, kuna trip moja ilikuwa tupige naye, kaipiga hii mwezi wa kwanza, ilikuwa tupige naye, kwa hiyo akaenda mpaka Burundi. Moja ya story alizoniambia kwamba kuhusu Burundi ndio hicho kwamba kule hata upatikanaji wa mafuta ni wa ration na mpaka uandikiwe na kiwango cha juu ni lita 25. Kwa hiyo lazima tujue kwamba upatikanaji ni kitu kimoja, lakini bei pia ni kitu kingine. Na tukirudi kwa wale uchumi wa Ulaya umeathirika kwa sababu ya kukata nishati ya bei rahisi waliokuwa wanaipata kutoka kwa Urusi. Uchumi wa Ujerumani umeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ulikuwa ndo uchumi namba 1 Ulaya na ulikuwa very strong, ni kwa sababu ya agreement au arrangement ambayo ilikuwepo kati ya Angela Merkel wakati yeye ndo alikuwa chancellor na Putin kumuuzia nishati kwa bei ya rafiki kabisa. Kwa hiyo uchumi wa industrialization ya Ujerumani ikaenda juu sana, na walikuwa wanaingia kwenye hatua ya pili ambayo ndio ilikuwa Nord Stream 2, ambayo Ujerumani ingegeuka kuwa hub, sio tu kupokea kwenye zile Nord Stream 1 ambazo walikuwa wanazipokea kwa ajili yao, lakini ilikuwa inamwezesha sasa Ujerumani kuwa hub na kusupply nchi zingine, lakini ndo wakaja wakalipua. Kwa hiyo kuhitaji mafuta ya Urusi ni muhimu sana kwao, itawasaidia. Ila sasa kwa vile kuna waiver, kwa maana kwamba wameruhusu, nadhani ni fursa hata sisi nchi za Kiafrika tuliangalie hili, kwa sababu Urusi anauza mafuta kwa bei ya kishikaji sana, kwa bei ya chini. Kwa hiyo since sisi wengi tulikuwa tunaogopa kununua mafuta nchi za Kiafrika kwa sababu ya vikwazo hivyo, na sasa hivi imetolewa waiver kwamba ruksa kununua, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata nishati ya bei ya chini kutoka kwa Mrusi. Ila naomba ni touch base kitu kimoja. Umeongelea issue ya maandamano especially kwenye nchi yetu jirani hapa ya Kenya, kwa sababu ya bei ya mafuta na ni kwa sababu ya tozo. Kuna kitu ambacho natamani watu waelewe. Moja ya sehemu muhimu sana kwa taifa lolote kwenye upande wa kipato ni kwenye mafuta yake wanayoyapata. Sasa Henry kaongea kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, kwamba hata ilipotokea Yom Kippur War na kukawa kuna embargo hivi, unajua kwamba Marekani baada ya nchi za Kiarabu zikiongozwa na Saudi Arabia, kipindi kile alikuwa Malik Faisal au Mfalme Faisal, akawaambia kwamba Nitakuja kukushambulieni, nitakupigeni mabomu Saudi Arabia msiporudisha uzalishaji na kutuuzia sisi mafuta. Malik Faisal alichowaambia, akawaambia sisi ni watu ambao tumetoka kwenye kula tende na maziwa, tunaweza tukasurvive bila haya mafuta hata mkitupiga mabomu. Nyinyi ndio ambao mnahitaji. Kwa hiyo msimamo ule ulimpelekea Marekani arudi nyuma, yeye na washirika wake kuona. Unajua sometimes sisi nchi za Kiafrika tunatishiwa nyau, lakini kiuhalisia anayeathirika zaidi ni yule anayekutishia, lakini anakuweka kwenye position kujiona kama wewe ni muhitaji. Na hicho ndio tumekiona kwamba nchi za Kiafrika wazungu wanatuhitaji sisi kuliko sisi tunavyohitaji wao, lakini kwa sababu ya notion iliyotengenezwa kwamba sisi tunawahitaji. Nitagusia tu kidogo kwa pointi moja ya muhimu sana. Kwa hiyo juzi Ufaransa ameahidi bilioni 24 kwa Kenya. Hivi unafahamu kwamba kwa miaka miwili mfululizo, narudia, Ufaransa wameshindwa kupitisha bajeti yao kwa sababu ya bajeti haijakaa vizuri. Deni lao limezidi GDP 115% na imepelekea mawaziri wakuu wengi tumesikia wanajiuzulu uzulu kwa sababu ya hali yao ya kiuchumi ilivyo mbaya. Lakini unakuja huku wameahidi $24 billion. Inabidi tukae tuanze kujiuliza ikiwa uchumi wao uko katika hali mbaya kiasi kwamba kwa miaka miwili wameshindwa kupitisha bajeti yao, then huku wanakuja wanatupa bilioni 24, what are they getting in return? Yani logically hata numerically mahesabu hayapige mahesabu. Kwa hiyo ni mfano. Kwa hiyo Malik Faisal alichowaambia vile, ikabidi warudi nyuma, wakaona huyu kweli anajielewa kwamba hawa ni mabedui, ni watu wa Arabu, yani wanaweza wakasurvive bila haya mafuta, lakini sisi uchumi zetu na nchi zetu zinahitaji. Kwa hiyo matokeo yake hawakumbomu Saudi Arabia. Matokeo yake ndo kama alivyosema Henry, ikabidi waende wakae chini wakaitatua kwa maongezi, na ndo hapo akaumiza sana kichwa kujitahidi kuzuia isirudie tena kitu kama kile. Ndo wakaja na ishu ya petrodola kuhakikisha kwamba uchumi wa hawa watu unafungamana na petrodola kiasi kwamba wao wenyewe hawawezi wakafanya hivyo. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ambazo zilitumika. Sasa turudi kwenye ishu ya nani, tunalalamika. Watu wanatakiwa wajue hivi, kuna kitu kinaitwa debt to GDP ratio. Deni ambalo mnalo mnatakiwa mulipe na kipato chenu. Kenya wana debt to GDP ratio ya around 67 to 68%. Maana yake nini? Kwa hela yote wanayokusanya, tuchukulie ni milioni 1 ya Kikenya, asilimia 67 inachukuliwa inaenda kulipa deni, alafu iliyobakia ambayo ni asilimia 60 na ambayo ni asilimia 33 ndio itumike kulipa wafanyakazi wa umma, itumike kufanya maendeleo, itumike kulipa mahospitali, itumike kutengeneza mabarabara na vitu vingine na walimu na kila kitu. Ndio maana unakuta Wakenya mara kwa mara wanapandishiwa kodi, mara kwenye mkate, mara kwenye nini. Hichi ni kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kwamba debt to GDP ratio yao iko very high. Kwa hiyo tunapokuja sasa, ukielewa hivyo, unapotaka nchi na tugusie tu mfano kwa Tanzania, debt to GDP ratio ni 48 to 50%. Sisi kidogo tuko chini kulinganisha na hao, na kuna kipindi ya Kenya ilikuwa almost 70 something huko, nadhani kuna kitu amefanya imepungua. Sasa ukishaelewa hiyo, utaelewa wale watu ambao hawaelewi jinsi economics zinavyofanya, wakakwambia kwamba punguzeni tozo kwenye baadhi ya nini, ujue moja kwa moja itakuja kuathiri kwenye baadhi ya miradi ya taifa hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani watu wanaweza wakaingia tu mtaani wakasema, oh, tozo nyingi, kuzo nyingi. Ni kweli ni nyingi, ni kweli zina athari, lakini ukiziangalia zinaenda wapi? Kwa hiyo utakuta kwamba kuna tozo nyingi sana ambazo zinapita. Alafu kuna kitu kingine ambacho kinaitwa debt to tax ratio, ambayo ni uwiano wa deni kwa kodi ambayo mnalipwa. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho watu wengi hiyo wanatakiwa wakipata nafasi tutataka kuingia. Kwa hiyo utakuta kwenye hizi tax zipo na ndio maana zinaathiri. Kwa hiyo siku inapotokea raia tunataka kwamba baadhi ya tozo zipunguzwe, inatakiwa tuelewe kwamba kuna kitu kitaathirika.
Aidha ndo tunafahamu aidha kuna misaada kwa sababu ya ARV ya wagonjwa ukimwi, unafikiri inapatikana wapi? Ndio inapatikana humo. Kuna baadhi ya maendeleo fulani na vitu vingine. Ila kwa hiyo kama tutataka tupungue, tutajua, tutaelewa kwamba kuna vitu vitaathirika, lakini upande wa pili pia ni muhimu kwa mamlaka kupunguza mianya ya upoteaji wa fedha ambayo huwa tunakutana nao, let's say kama CIG na wengine. Kwa hiyo huko pia inabidi tuangalie kupunguza huko ili kuweza kubalansi pande zote mbili. Kwa hiyo kwenye hilo nimependa nigusie kwa sababu ulipita hapo. Lazima tujue, tukisikia kodi ziko juu, tukisikia nini, tujue repercussions zake zikoje. Na ukisikia kuna sehemu ukisikia kuna kitu kimepunguzwa, ujue lazima kuna sehemu imeathirika. Kwa hiyo Kenya kutokana na debt to GDP ratio, ndio maana tunakuta wanalalamika mara kwa mara, aidha tozo imeongezwa kwenye mkate, aidha tozo imeongezwa kwenye kitu fulani, ni kwa sababu ya hivi. Na utajiri wa Kenya asilimia kubwa unamilikiwa na watu wachache. Kwa hiyo ukisikia utajiri wa Kenya ni mkubwa, ndio, lakini unamilikiwa na watu wachache. Kwa hiyo wale majority waliobakia wanabeba mzigo mkubwa, ndo maana wanaathirika sana. Ila narudi tena kwenye pointi ya Henry, na ndo hiyo kwamba hata ilipotokea ule mgogoro na Sinai pale na vitu vingine, hawakuutatua kwa kupigana, walitatua kwa kukaa mezani. Kwa hiyo Waafrika tujifunze kwamba kuna matatizo ambayo tutakutana nayo, tujifunze kukaa mezani na kutafuta solution. Sio kila solution ya msumari ni kupiga nyundo.
Okay, sawa.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.